Sikilizeni mausia ya baba yenu, Tegeni sikio mpate kujua, fahamu kuwa nawapa mafundisho. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri ukaishi. Mwanangu.
Mpendwa mtazamaji wa Rombo Mission TV, tunakukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Ijue Biblia Yako. Na siku ya leo tumebahatika sana kuwa na mchungaji Comrade Pastor Allen Elifuraha. Karibu sana Pastor.
Asante, asante sana.
Kwa sababu hii ninawakaribisha nikiamini kwamba leo mtabarikiwa, na nadhani mnakumbuka tulikoishia katika kipindi cha kwanza cha Ijue Biblia Yako, tulivyokuwa tukiongea habari za Eliya katika unabii. Ukifuatilia katika sehemu ya kwanza tulijifunza jinsi ambavyo unabii huu wa Eliya unawachanganya watu wengi sana. Swali limeulizwa kwamba huyu Eliya nabii ni nani ambaye amezungumzwa katika kitabu cha Malaki. Nikupitishe kidogo katika kitabu kile cha Malaki ili uweze kwenda na sisi asubuhi ya leo tunapokwenda kuanza uchambuzi wa kumjua Eliya aliyeandikwa katika kitabu cha Malaki ni nani. Kabla ya hapo nikukaribishe tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi tena katika siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi na umetuwezesha kukifungua kitabu chako kitakatifu ili sisi pamoja na wanaotutazama tuweze kupata mafunuo yako ya pekee. Tunaomba Roho yako Mtakatifu atuongoze katika kipindi hiki ili kila tutakachokisema kiwe kinatokana na ujumbe uliokusudia uweze kutufikia. Tunaomba tukiamini umetusikia, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, unaposoma kitabu cha Malaki sura ya 4 lile fungu la 5, neno la Mungu linasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikapiga dunia kwa laana. Unaposoma kitabu hiki cha Malaki sura ya 4 fungu la 5, unaweza kuona kwamba muktadha ulioko hapa ni Eliya ambaye analetwa kuelekeza mioyo, anasema kuelekeza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikawaipiga dunia kwa laana. Lakini pia mioyo ya baba iwaelekee watoto. Sasa huyu Eliya ni nani? Ukiangalia muktadha ulioko hapa, ukiangalia mtazamo wa kimuktadha ulioko katika fungu hili, utakuta tunamwendea Eliya ambaye ni nabii. Eliya nabii, tunakumbuka kama tulivyocheki katika kipindi kilichopita, alikuwa ni mtumishi au nabii wa Mungu aliyekuwa akielekeza mioyo ya Waisraeli kumwelekea Mungu wakati Israeli ilipokuwa imegubikwa na manabii wa uongo wa Baali na wale wa Ashtaroth ambao kazi yao kubwa ilikuwa kuwapotosha Waisraeli. Kwa hiyo watu walimsahau Bwana. Mungu akamtuma Eliya nabii ambaye alielekeza mioyo ya Waisraeli kumwelekea Bwana. Kwa hiyo wakati ule Ahabu na Yezebeli wanawapotosha Waisraeli, Mungu akamweka nabii Eliya aweze kuelekeza mioyo ya Waisraeli kwake. Kwa hiyo Tunapokuwa na nabii Eliya ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu, tulikuwa tuna manabii wa uongo ambao walikuwa ni manabii wa Baali. Huo ni muktadha au ni mtazamo wa kimuktadha ambao unatupelekea kuanza kumtafuta Eliya ni nani. Lakini unaweza ukaenda mbele kidogo ukakuta tena mtazamo mwingine, ni mtazamo wa Kikristo, wanaita ni Christological interpretation. Katika muktadha huu wa Christological interpretation, unaweza ukagundua kwamba wakati Yesu anazaliwa, Eliya anaibuka tena kama alivyoibuka katika zama za Agano la Kale. Na hapa Eliya anapoibuka, tunamwona Eliya akija kama Yohana Mbatizaji ambaye anatengeneza mapito kwa ajili ya siku ya Bwana wakati Yesu Kristo anakuja katika ulimwengu. Na wakati Yohana analeta ujumbe wake, watu wanakuja kutubu, Mafarisayo wakawa wanakuja kwake, waandishi wakawa wanakuja kwake, maaskari wakawa wanakuja kwake, akawapa ujumbe wa toba kwa ajili ya kuipokea siku ya Bwana. Kwa hiyo tena katika mtazamo wa Kikristo tunaona Yohana anakuja. Yesu mwenyewe alisema kwamba Yohana amekwisha kuja lakini hawakumuelewa. Kwa hiyo kumbe anapomzungumzia Yohana, Yohana anaonekana kama yule anayetengeneza mapito ya Bwana kwa ajili ya kuokoa watu. Na nyie mnakumbuka hakuna siku kubwa katika ulimwengu na katika historia ya Ukristo ambayo ni kubwa zaidi ya ile ambayo Yesu alimwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wa dunia. Kwa hiyo watu waliandaliwa kwa ajili ya ukombozi. Tunamwona Yohana anahangaika kufanya hivyo. Wakati Yohana anafanya hivi, kuna watu waliokuwa wanampinga kama vile Eliya alivyopingwa na manabii wa Baali. Kuna Mafarisayo, kuna watu ambao walikuwa wanaangalia maslahi yao, mnajua, mpaka wakapelekea kumuua. Kwa hiyo Yohana naye akawa anapingwa, na mnajua alipingwa mpaka kichwa chake kikakatwa na Herode. Kwa hiyo wakati Yohana anasimama kama nabii wa Mungu, lakini pia huku kuna wengine ambao wanampinga Yohana. Tuliishia katika muktadha huu wa Kikristo, na sasa leo tunakwenda kumalizia katika sehemu ya tatu ambayo ninaye mgeni wangu hapa studio katika siku ya leo ambaye anakwenda kutuelekeza sehemu ya tatu. Je, huyu nabii Eliya katika zama zetu tumtazamie kama Yohana Mbatizaji? Tumtazamie kama Eliya? Au tunamtazamia kama nani? Twende pamoja nasi katika kipindi hiki ili uweze kugundua zaidi. Na hivyo tunapokwenda katika mapumziko mafupi na tukarudi, mchungaji wako Pastor Allen ataendelea na sehemu ya mwisho katika kuhitimisha kipindi hiki. Karibuni sana.
Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, ya baba yenu. Tegeni sikio mpate kujua, fahamu kuwa nawapa mafundisho. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri ukaishi.
Ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa namna ya pekee kwa kutupatia nafasi ya kujifunza katika neno lake. Lakini pia nitumie nafasi pia kumshukuru Pastor Temba na watu wa Rombo. Mungu awabariki sana. Ninabarikiwa na huduma zenu kupitia Rombo Mission Television. Bwana awabariki sana.
Amen.
Na nimeona pia ubunifu wa pekee katika kipindi hiki cha pekee, kipindi cha Ijue Biblia. Kwa kweli kumjua Mungu ndiko kunakoleta wokovu. Na hivyo niwaalike tuwe na mwendelezo wa kipindi chetu. Tumepata utangulizi bora kabisa kutoka kwa Mchungaji Julius Temba ambao umetueleza habari ya huduma ya Eliya na utumishi wake. Na tunazungumza hapa habari ya pambano kuu dhidi ya wema na uovu. Na kisa cha Eliya kinakolea hasa kwenye mlima wa Karmeli, mahali ambapo moto unakuwa ishara ya kuthibitisha kati ya Mungu wa kweli na nini na uongo. Na mioyo ya wengi baada ya Mungu kujifunua kupitia moto inageuzwa. Israeli wanasema hakika huyu ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Na shetani anashindwa. Lakini kwambie rafiki, hata tunaposhinda pasta, inaonekana tunaposhinda jaribu moja hatupaswi kukaa chini na kurelaksi, maana shetani ana kawaida akishindwa atarudi tena.
Kweli. Ni kweli kabisa.
Na hivyo pasta ametusaidia kuona jinsi ambavyo shetani amerudi tena, amerudi tena baada ya Eliya yule aliyetabiriwa katika kitabu cha Malaki sura ya 4 lile fungu la 5, kuja sasa wakati wa Kristo kuiandaa mioyo. Tumemwona Yohana. Nafikiri pasta tusome kidogo mafungu kadhaa katika kitabu cha Luka 1 fungu la 15, tutasoma la 17 alafu tutasoma la 16.
Naam. Luka sura ya kwanza fungu la 15, neno la Mungu linasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwelekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
So, unaona hiyo kitu inavyokaa ni kana kwamba ni fungu lile lile la Malaki 4:5.
Naam.
Na anaeleza kwamba atajazwa na Roho. Na Mungu ni mwaminifu, anasema nitawapelekea. Lazima tuelewe ya kwamba ukweli halisi, Eliya yoyote atakayekuja ataanza na madai ya kwamba ameletwa na Mungu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hata kama awe wa uongo, usidhani atasema ameletwa na shetani. Kwa sababu shetani anajua maandiko. Nitawapelekea Eliya nabii, na Mungu anamleta Yohana nabii, na anasema atajazwa na Roho, alafu ataigeuza mioyo kama ambavyo kwenye Malaki anazungumza. Lakini anasema atamwekea Mungu watu tayari waliotengenezwa. Kwa hiyo uhalisia unaonesha ya kwamba anatangulia mbele za Kristo. Kwa hiyo kila wakati Mungu alipokuwa akitaka kujidhihirisha amekuwa na watangulizi anawaleta. Kwa hiyo Yohana anakuja kumwandalia watu Kristo anayezaliwa. Na ujio wake mara ya kwanza, tukumbuke, ulikuwa na kusudi la kusaidia kuishi maisha ya ukamilifu, maana aliishi maisha ya ukamilifu. Lakini kujitoa kafara kwa Mungu sasa, maana yeye alijitoa kafara kwa ajili yetu, lakini kukubali kafara yake ya msalaba, lakini kuona ushindi wa dhambi kupitia pia kifo chake na kufufuka kwake. Na sasa ninawalika sasa tuingie katika namna ambavyo tunaweza tukapata tafsiri ya fungu lile lile katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho za kufungwa kwa historia ya dunia.
Naam. Naam.
Je, Mungu bado atatuletea Eliya kwa kipindi hiki? Bado tunamhitaji Eliya kwa kipindi hiki? Na je, anaweza akatokea kwa kipindi hiki? Na nikualike uone jambo la pekee. Sehemu ya utimizwaji wa unabii wa Malaki 4:5 ulitimia wakati Yohana alipozaliwa na wakati wa huduma yake.
Amen.
Sehemu. Lakini ukamilifu wa utimizwaji wa unabii huu utatimia katika nyakati za mwisho kabla ya kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hiyo ni lazima bado tutegemee nguvu ile ile iliyofanya kazi kumwekea Kristo watu tayari kwa ujio wa mara ya kwanza. Mungu ataileta sasa kumwekea watu tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo mara ya ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili. Ninakualika sasa tuingie katika Biblia, tusome Biblia, lakini natamani sasa, maana tuangalia habari za yale yatakayotokea katika vipindi hivi vya mwisho vya kufungwa kwa historia ya dunia. Na hivyo nikualike katika kitabu cha Ufunuo. Pastor, tafadhali tusomee katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 na mstari wa 13.
Ufunuo sura ya 13.
Ya 13 na mstari ule wa 13.
Ufunuo sura ya 13 ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Sawa. Tunaanza kuona sura ya Eliya
Naam.
aliyefanya ishara katika mlima Karmel, moto ukashuka, ni Eliya. Hapa tunaanza kumuona Eliya mwingine na anatambulishwa kwa tukio.
Naam.
Lakini kumbuka Biblia inatutambulisha kwa Eliya feki, Eliya wa uongo. Na kwa nini Pastor, ni kana kwamba inaonekana baada ya shetani kushindwa pale Karmeli, anataka afanye sasa, anaigiza sasa.
Anaigiza. Yeah.
Na unajua ikiwa umesoma kisa cha Karmel na usipokaa vizuri sasa, ukiona moto unashuka kutoka mbinguni, kwa kuwa shetani alishindwa pale, utakaposhuka sasa ni rahisi mno kufikiri kwamba sio shetani, ni Mungu.
Ni Mungu, utasema ni Mungu
Na kwa kuwa Mungu alisema nitapeleka toka mbinguni, na unaona moto unashuka kutoka mbinguni, ni rahisi kuanguka. Lakini Biblia hapa inatuambia atafanya ishara kubwa hata kufanya moto ushuke kutoka wapi?
mbinguni.
Kutoka mbinguni. Na hapa tunazungumzia, kumbuka, anayetambulishwa hapa inatambulishwa mamlaka ya mnyama ambaye ni kinyume na utume wa Kristo.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo wakati Eliya atakapoandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu mara pili, kuna mfumo hapa unaowatoa watu kwenye ujio wa Yesu mara ngapi? Mara ya pili. Sasa tunaona hapa anawakosesha wale walioko juu ya nchi kwa kushusha moto.
Moto wa uongo
Huyu ni Eliya wa uongo, ambao ukirejea ile Wafalme wa Kwanza utagundua sura ile ya 18, ndipo unapoona kile Eliya wa kweli alichofanya nini? Alichofanya. Shetani anaigiza. Sasa ni jambo la muhimu Pastor kujifunza kwamba kwa kipindi tulicho nacho kuna hatari kubwa ya kuamini katika ishara na miujiza, na kuna hatari kubwa ya kumpima Mungu wa kweli kwa ishara na nini? Na miujiza. Na shetani amejua, kwa sababu amejua, amewekeza hapo. Na makanisa yanayowaita watu njoo pone, yanayoita watu njoo fanikiwe, njoo pokee muujiza wako, ndio yamejaza watu na yamejaza miujiza, miujiza.
Miujiza, miujiza, miujiza.
Na watu wa kweli, hata watu wanaomcha Mungu wanakimbilia huko, wanakoseshwa, wanakimbilia huko kwenye ishara. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba ikiwa ndio mchungaji
Labda nikuulize swali. Ikiwa sasa miujiza mingi inafanywa na huyu nabii Eliya au mfumo huu wa uongo, je, kwa hawa ambao wako katika mfumo wa ukweli, ndani yao hakuwezi kuwa na miujiza?
sawa. Swali zuri sana. Ni kana kwamba bado tunataka kujiuliza, maana tunataka tujifunze Biblia kwamba je, bado Mungu hawezi kufanya miujiza?
Ndio.
Mungu wa kweli hawezi kufanya miujiza? Ukweli halisi ni huu kwamba Mungu wa kweli bado anatenda, anafanya miujiza, anafanya ishara kubwa mno bado kwenye kanisa lake kwa wale wanaofanya nini? Wanaomwamini. Lakini wakati huo huo shetani anafanya.
Naam.
Sasa tofauti yake ni hii. Wakati Mungu anafanya miujiza kwenye kanisa lake la kweli, miujiza yake itaambatana na ukweli wa neno la nani?
Ndio.
La Mungu.
La Mungu.
Kwa hiyo bado hatupingi utendaji kazi wa Mungu kupitia ishara, lakini bado tunapinga utendaji kazi wa shetani unaodhihirishwa na ishara tu, huku ikiwa inapotosha neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Kwa hiyo bado lazima pawe na miujiza sawa, na Mungu anaweza akafanya miujiza sawa, lakini ndani yake wanaopokea miujiza hiyo lazima pawe na nuru halisi ya neno la Mungu.
Amen.
Hicho ndicho kinachotofautisha kati ya miujiza ya kweli na isiyo ya nini? Ya kweli. Kwa hiyo ikiwa kuna miujiza, tunatazamia bado kile Isaya anachotamka, Isaya 8:20, na waenende kwa sheria na nini?
Na ushuhuda pana asubuhi.
Na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo, hapana asubuhi.
Ni kweli kabisa.
Kuna miujiza, hakuna asubuhi.
Naam.
Kuna kupona, hakuna asubuhi. Kuna kufanikiwa kibiashara, lakini hakuna asubuhi. Maana hakuna sheria na ushuhuda.
Kweli kabisa.
Ninashukuru kwa swali zuri hilo.
Asante sana.
Tunapoendelea, ninatamani tuone namna ambavyo hii kitu ilivyo. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo kinatusaidia sana Pastor.
Naam.
Ufunuo 16 fungu la 14. Hebu tusome kidogo hapo.
Ufunuo 16 fungu la 14, neno la Mungu linasema, hizo ndizo roho za mashetani Zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
16:14. Sasa kuna jambo la kujifunza hapo.
Naam.
Roho za mashetani, lakini zinafanya kazi ya kudanganya ulimwengu, lakini zinatoka na kuwaendea wafalme.
Mm. Mm.
Ni lazima tujue tunapozungumza habari ya Eliya wa uongo, hatuzungumzii mtu.
Mm. Ndio. Mm-mm.
Hatuzungumzii individual.
Mm-mm.
Tunazungumzia habari ya mfumo. Tunazungumzia habari ya vuguvugu la watu, tunazungumzia habari ya tawala, movement fulani iliyoko hapo, ambayo Biblia inasema ya kwamba hizi roho za mashetani zinawaendea wafalme.
Movement. Mm.
Si kitu cha mtu mmoja, ni system.
Ni kweli. Mm.
Tunazungumzia habari ya system. Kwa hiyo mdanganyifu sasa hawezi kuja kama mtu mmoja. Na hata hivyo kuna haja ya kuchukua tahadhari kumnyoshea mtu mmoja mkono na kumweka kwenye tafsiri ya unabii.
Naam.
Maana unabii unazungumzia habari ya movement.
Ndio.
Kwa ni lazima tuelewe vizuri unabii, itusaidie kuelewa kwamba udanganyifu utakuja kupitia mfumo.
Mm.
Utakuja kupitia mfumo. Na hivyo katikati ya mfumo Mungu ana watu wake.
Amen.
Katikati ya mfumo ulio ambao uko corrupted, katikati ya mfumo uliodanganyika kuna watu wa Mungu. Maana Yohana sura ya 10
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna mifumo miwili inayokinzana?
kuna mifumo miwili inayokinzana.
Naam.
Kuna mfumo ambao tutamuona Eliya wa kweli ndani yake, lakini kuna mfumo ambao kwa tutamuona Eliya wa uongo ndani yake.
Naam. Mm.
Lakini pia nilikuwa natoa tahadhari kwamba katika mfumo wa uongo, maana hatutazami mtu mmoja, kuna watu waliodanganyika wako ndani, hawajaijua kweli.
Mm.
Wakiifahamu kweli watatoka kwenye mfumo wa uongo, watakuja kwenye mfumo wa kweli. Na ndio maana Yesu anasema, na kondoo wengine
Si wa zizi hili.
ninao ambao sio wa zizi, lakini saa itafika wataisikia sauti yangu, watakuja. Kutakuwa na kundi moja na mchungaji huyu na mchungaji mmoja.
Amen.
Kwa hiyo tunazungumzia habari ya mfumo ambao ndani yake kuna watu moja moja ambao bado wana nafasi ya kupata ukweli na kumjua Mungu.
Amen.
Unabii unaonesha kwamba mfumo hautabadilika, lakini walioko ndani ya mfumo wanaweza kubadilika. Kwa hiyo tusisite kuwaendea na kuambia habari ya uongo ulioko hapo. Bado kuna watu wa Mungu wanaoweza wakamjua Mungu na wakaja wakaungana na mfumo wa kweli, tukapata kuokolewa. Ni jambo la pili hilo la kujifunza kwamba Eliya wa uongo anapokuja haji kama mtu mmoja, anakuja kama mfumo, vuguvugu hivi, ni movement ya watu.
Mm. Anakuja kama vuguvugu.
Kwa hiyo tusitazame mtu mmoja, badala yake lazima tuangalie system.
Mm. Naam.
Ni system, tunashughulika na system.
Naam.
Lakini jambo la tatu,
Mhm.
wakati huu tunapomwona nabii wa uongo katika nyakati za mwisho, ni dalili, inasimama kama dalili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Wanafunzi wa Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 wanamuuliza Yesu, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako mara ya ngapi?
Na dalili zake.
Mara ya pili.
Ya pili.
Akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu watakuja makristo wa uongo.
Naam. Wa uongo.
Kwa hiyo kumbe pia ujio wa Eliya wa uongo huyu ni ishara, ni dalili ya kwamba Yesu anakuja tena mara ya ngapi?
Amen.
Ya pili. Ni furaha kiasi gani Pastor kujua ya kwamba udanganyifu unapozidi ujio wa Yesu unakaribia pia.
Naam.
Habari njema ni kwamba ujio wa Yesu unakaribia. Onyo sasa, kwa kuwa udanganyifu unazidi, ni onyo kwetu kuwa na tahadhari.
Mhm.
Maana anasema shetani yuko atafanya ishara kuwadanganya yumkini hata wale walio wateule.
Wateule.
Kwa hiyo hatuna sisi ambao tunaujua kweli, hatuna kinga yoyote isipokuwa kwa Kristo peke yake. Hatuna kinga nyingine. Ni lazima tuzaliwe mara ya pili, tuwe na Ukristo wa kweli, mahusiano yenye tija, ili tubaki ndani ya ukweli, tuwe tumekingwa dhidi ya nini? Ya uongo wa yule mwovu. Kwa hiyo hii itakuwa ni dalili pia inapotokea na tukaona habari za Eliya wa uongo, tujue kabisa ya kwamba Kristo wa kweli anafanya nini?
Anakuja.
Anakuja. Kristo wa kweli anakuja tena. Na ninatamani sasa mchungaji, tuingie katika mtazamo wa Eliya wa kweli
Naam. Naam.
katika nyakati za mwisho.
Naam.
Mtazamo wa Eliya wa kweli inadhihirisha ya kwamba katika Biblia Kwa kuwa Mungu alimwandaa Eliya wa awali wa Agano la Kale kugeuza mioyo ya Israeli waasi wamrudie Mungu, na akamwandaa Eliya wa Agano Jipya Yohana kugeuza mioyo ya waasi wamrudie Kristo aliyezaliwa kwa ajili ya uokovu wa jamii ya wanadamu. Sasa kwa nyakati hizi amemleta Eliya mwingine kugeuza mioyo na kuiandaa tayari kwa marejeo ya Yesu mara ya pili.
Amen.
Kwa hiyo kuna kitu kinadhihirika hapa ya kwamba kuna Eliya aliyeandaliwa, lakini ni ajabu sasa. Eliya wa Agano la Kale alikuwa ni individual, alikuwa ni mtu mmoja. Eliya wa Agano Jipya alikuwa ni mtu mmoja. Na shetani naye akawa anafanya kazi katika namna ile ile Mungu aliyokuwa anafanya kazi.
Ndiyo, ndiyo.
Na sasa Mungu alipoandaa mfumo, alipoandaa vuguvugu la watu, alipoandaa movement ya wacha Mungu itakayoandaa wengine, ndipo shetani naye akaandaa movement. Sasa hapa tunatazama habari ya watu walioandaliwa, kundi la watu, vuguvugu la watu walioandaliwa kwa ajili ya maandalizi ya Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Na hii inatupeleka kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile, Ufunuo sura ile ya 14. Ufunuo sura ya 14.
Ufunuo sura ya 14 fungu la ngapi?
Tuanze na fikiri Ufunuo 14, tuanzie na fungu lile la 6.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Unaona kitu hapo? Malaika anaruka juu ya mbingu mwenye injili ya nini?
Na Ya milele,
Ya milele. Anahubiri wanaokaa juu ya nini?
Ya nchi.
Ya nchi. Alafu anawaita kumcha Mungu, maana saa ya hukumu imefanya nini?
Imefika.
Imekuja. Eliya wa Agano la Kale aliwaita watu wamche Mungu, maana Mungu alikuwa anaelekea kuangamiza, kutoa hukumu.
wamche Mungu,
Na unakumbuka baada ya kundi kubwa la watu kujitenga na kumcha Mungu, manabii wale wa Baali waliuawa.
Naam.
Hukumu ilipita.
Kweli kabisa.
Unakumbuka wakati Yohana amekuja alipowaita watu wamgeukie Mungu.
Naam.
Wakati watu kundi fulani la watu wachache walipomgeukia Mungu, wengi wakakataa. Unakumbuka miaka ya AD 70, Yerusalemu iliangamizwa.
70. Kwa
Hukumu. Kwa hiyo kila watu wanapoitwa wamche Mungu wanaitwa maana hukumu inafanya nini? Inakuja. Na hapa anasema hukumu, kwa maana hukumu yake imekuja. Na malaika tunaelewa katika lugha ya Biblia, malaika ni mjumbe.
Naam. Angelos.
Ni mjumbe aliyetumwa. Na huyu malaika anaonekana ametumwa na Mungu. Na hii inarejea kile kitabu cha Malaki sura ya 4:5, nitawapelekea. Anayetuma ni Mungu. Kwa hiyo hata hili vuguvugu la watu ambalo sasa linawaita jamii ya wanadamu kuja katika kumcha Mungu ni wajumbe waliotumwa na Mungu. Hawa ni Eliya
Naam.
ambaye anawaandaa watu kwa ujio wa Yesu mara ya ngapi?
Eliya wa Mungu.
Eliya wa Mungu, Eliya wa kweli anayewaandaa watu kwa ujio wa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Haishii hapo. Haishii hapo. Anaendelea. Hebu tuendelee, maana tunahitaji tusome walau mpaka ile fungu la 12.
Tumeishia 14, 14 fungu la 7. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele. Wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa Ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Utaona jinsi inavyoleta maana.
Naam.
Wajumbe wako watatu, ni zaidi ya mtu mmoja.
Ndio.
Ni mfumo huo, ni system, ni movement ya watu wengi hiyo.
Yeah. Mm.
Lakini ujumbe wa malaika wa kwanza una injili ya milele, injili ambayo ndani yake inafunua zawadi ya Mungu kwa ulimwengu, Yesu.
Mm.
Injili ambayo ndani yake inafunua kafara ya Mungu aliyoitoa kwa ajili ya ulimwengu.
Mm.
Injili ambayo ndani yake inafunua ahadi ya uwezo wa kuishi maisha matakatifu kama Yesu aliyofanya nini?
Alivyoishi.
Aliyoishi. Na nakumbuka hili ya kwamba ni injili ndiyo inayotuleta kwenye mahusiano na Mungu.
Mm. Mm.
Injili ndio inayotuleta kwenye mahusiano na Mungu.
Naam.
Na hii ni injili ya milele katika muktadha huu. Ni injili ya milele maana hata hivyo uokovu wa mwanadamu uliwekwa tangu milele iliyopita.
Mm.
Biblia inasema tangu kuwekwa ulikuwepo. Mungu hakukutwa kwa dharura.
Mm.
Yani anguko la mwanadamu halikuwa ni jambo la kushtukiza kwake.
Hapana.
Ilikuwepo. Kwa hiyo ni injili ya milele iliyopita.
Mm.
Lakini habari njema kwamba ni injili ya milele ijayo. Kwamba baada ya mwanadamu kumsikia Yesu na kukubali, anaandaliwa sasa kuwa kuishi maisha ya nini? Ya milele.
Naam.
Lakini sehemu ya pili, ujumbe wa malaika wa pili unasema umeanguka, umeanguka Babeli.
Anguko la Babeli.
Inatangaza anguko la Babeli.
Mm.
Na sasa hapa anatangaza anguko, hatima ya Eliya wa uongo
Mm. Ni kuanguka
ni kuanguka. Anguko la Babeli.
kama walivyoanguka manabii wa Baali.
Kama walivyoanguka manabii wa Baali. Baada ya Eliya kumdhihirisha Mungu wa kweli na watu wakaanguka, manabii wa Baali wakafanya nini?
Mm.
Wakaanguka.
Mm.
Sasa kuna anguko ambalo linakuja kwa nabii wa uongo. Umeanguka, umefanya nini?
Umeanguka.
Umeanguka kwa sababu wamenyweshwa mvinyo. Hili katika muktadha wa ujumbe huu unaelewa ya kwamba hawa watu wamelewa.
Mm. Mm.
Na pasa mtu aliyelewa lazima aanguke.
Hawezi kuwa salama.
Lazima anguke.
Yaani anaenda anayumba yumba, mwisho anaanguka.
Mwisho ataanguka. Wamelewa kwa mvinyo.
Ndio.
Unajua kitakachookoa wale waliosikia ujumbe wa malaika wa kwanza ni kwa sababu walikunywa divai ya kweli.
Mm. Na
Hawa kwa nini wanaanguka?
wameleweshwa.
Wamelewa kwa mvinyo. Ni kana kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza ni kinyume cha ujumbe wa malaika wa pili. Lakini inaonekana ujumbe wa malaika wa pili unaoelezwa, mvinyo uliotengenezwa na shetani, ni shambulio, ni silaha ya kushambulia ujumbe wa malaika wa kwanza.
Ndio. Mm. Na.
Kwa hiyo shetani anashambulia ukweli kwa mvinyo.
Mm.
Hataki watu wanywe ile divai ya kweli iletayo wokovu.
Hapana.
Lakini pia ujumbe wa malaika watatu sasa unaeleza hukumu.
Mm.
Hukumu kwa yule ambaye atakubali kulewa kwa mvinyo wa uasherati wa yule joka, yule mnyama, wa ule mfumo ambao umetengenezwa na kuwadanganya watu. Sasa mwisho fungu la 12.
Na ndipo penye.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Kabla ya hapo Pastor,
Sawa.
baada ya tangazo la anguko kuna ujumbe wa malaika watatu ambao anawaepusha, anatangaza watu waepuke kupokea alama. Sasa nilikuwa natamani ufafanue kidogo hapo kwamba anguko linapotangazwa ni namna gani sasa hawa walioko Babeli wanaweza wakatoka.
Sawa. Nashukuru Pastor kwa swali zuri sana.
Ndio.
Na katika kujibu swali hili ninafikiri tusome kitabu cha Ufunuo sura.
Mm.
Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, ya baba yenu. Tegeni sikio mpate kujua, fahamu kuwa nawapa mafundisho. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza, akanambia, moyo wako Yahifadhi maneno, shika amri ukaishi.